Dozen Selection.
Okay, Dozen Selection tuko hapa Touch Sound kwa Mr. T Touch right now. Jamaa anaitwa King of Hits. Jana kwenye WhatsApp status yako bana tumeona umeandika F love, yani kama umeidis love fulani hivi. Ni nini shida?
Amna, sometimes unajua kuna feelings tu zinakuja, unakuwa unajikuta labda kuna kitu kimekukuta kibaya, kwa hiyo unajikuta una shout, so ilikuwa kama hasira tu.
Ah, yani ni nini mlizinguana ilikuwaje?
Eh? Amna, yani mambo tu ya hapa na pale, yani hivyo, yani hasira tu. Yeah.
Sema tunaamini Touch kaka mkubwa bana, issue za love anazisolve faster tu, sio lazima kuposti.
Ah, sasa hivi si vitu ambavyo vinakuwa vinamhusu kila mtu, so kwa sababu ukiongelea love unajua ni kitu ambacho love ndo imefanya hata sisi tuko hapa sasa hivi. Wazazi wetu walitengeneza love wakatuzaa sisi hivyo yani. Kwa hiyo huwezi kuepukana nayo.
Umekuwa ni mtu wa kuposti sana maswali na watu wajibu, au sio? Na juzi ukauliza ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya. Alisemaje jamaa? Kuna kitu ambacho ulikiuliza pale. Hiyo mimi sitaki kubase nayo sana. Social media zako unazirun sana kicomedy. Hivi una talent ya comedy?
Ah, no. Sema kuna vitu ambavyo vinaweza vikanifurahisha kwa sababu unajua sisi mara nyingi tunakuwa tunafanya sana kazi kubwa. Kwa ile kurefresh akili unajikuta unashare na watu vitu fulani ambavyo sio vya kimziki, vitu fulani ambavyo vinakuwa tofauti ili pia upate mawazo tofauti tofauti, uchanganue akili. So kila muda unakuwa unawaza tu kufanya mziki.
Back in the days wakati tunafanya kazi na Nay wa Mitego, ulivyoondoka ukasema huwezi kufanya kazi na Nay wa Mitego mpaka akulipe, au sio? Ngoma tumeiona ya Pansha Chaga, amelipa?
Of course. Yani unajua kuna vitu ambavyo vinatakiwa kwenda serious sana kwa sababu hii ni kazi ambayo inafanya mimi naishi na nini, kwa hiyo ni lazima iwe hivyo. Kwa hiyo ndo yani kitu nilichokuwa na kihitaji ni makubaliano tu, sio kitu kingine. Unajua sometimes lazima ujue kwenye kazi yako unanufaika kivipi. Sometimes inatokea kuna wasanii wengine hawakulipi, lakini unajua katika ile kutokulipa kwao unaweza kunufaika vipi na ile kazi ambayo umeifanya. Usifanye tu for nothing. Yani kama ulifanya bure lakini inakuja kukulipa baadaye. Yani ni kama umewekeza kitu. Sijui umeelewa. Lakini huwezi kuwekeza tu kwa kila mtu, huwezi kuwekeza tu kwa kila mtu. Kwa sababu inafika time lazima utambue ni nini unafanya. Na kila unachokifanya ni kwa mazoezi. Kwa sababu unajua unapoanza kipaji lazima ujitolee sana ili watu wajue wewe unafanya nini, sio? Afu baada ya hapo ndo una make mkwanja. Ndio maana wanakuambia njia nzuri ya kuanza kupata kipato chako lazima kwanza uanze kujitolea. Hasa mimi sio mtu wa kusema naweza kujitolea tena hivyo. Nishajitolea sana, nishajulikana sana. Yaani hamna kitu ambacho nitakifanya wewe utashangaa. Kwa sababu kugonga beat kali ni kawaida yangu, kufanya hits ni kawaida yangu. Kwa hiyo yani hamna kitu ambacho utakishangaa, ila kinachotakiwa ushangae tu kwamba Touch anaishi hivi, anaishi hivi, kazi yake imempa mafanikio haya. Umemjua Touch kwa ajili anafanya vitu vizuri. Umeelewa? Tunajua Dozen Selection kwa sababu kuna interviews nzuri, watu wana enjoy kusikiliza. Hivyo yani vizuri ndo vinavyotakiwa.
Swali langu ni je, unazungumziaje swala la producer kulipwa dola 1000 au dola 2000?
Inategemea na mtu ambavyo price yake inakuwa anaamua yeye kuifanya. Sijui umenielewa. Kwa hiyo siwezi kujudge. Mimi naweza sema bwana, mimi na charge dola 200 au dola 500 au dola 800. Yaani kutokana na wewe kazi yako unavyoona ina uzito wako, wewe fanya hivyo hivyo. Lakini kusema kwamba unaweza kumpangia kila producer a rekodi bei fulani ni ngumu, kwa sababu kila mtu anajua hasara yake na faida yake katika ofisi. Ofisi ziko tofauti. Yeah, kuna mwingine ka invest kuna vifaa kiasi fulani, kuna mwingine ka invest kiasi fulani, kuna mwingine ana invest labda akili kiasi fulani. Kwa hiyo tunapishana. Yeah.
Kwa hiyo Touch sasa hivi anarekodi juu ya dola 1000, chini ya dola 1000.
Mimi kwangu siwezi sema na rekodi kwa shilingi ngapi, bado niko kimakubaliano zaidi. Yaani naweza kurekodi, japo si rekodi kwa bei ya chini, lakini na rekodi kwa makubaliano kama biashara. Yaani nikiona haiko kwenye hasara nafanya.
Darasa amekuwa nakutaja sana mara nyingi sana, wewe Mr VS pamoja na producers wengine kwamba mmeshiriki kumpush. Unazungumziaje EP ambayo umeitoa ngoma tatu?
Binafsi yangu mimi nimeipenda sana.
Kwa sababu unajua cha kwanza mi Darasa namfahamu vizuri, afu ni brad yangu kabisa yule jamaa. Yaani ni mtu ambaye namuona bado ana ndoto kubwa sana ya kufanya vitu vikubwa. So hicho ni kitu ambacho hata mwenyewe huwa ananisurprise na napenda mapigano yake. Na ndio maana muda wowote Darasa hawezi kuacha kunitaja mimi kuacha, kwa sababu mara nyingi huwa tuna discuss na nini, nani tulikotokea ni mbali sana. Kwa hiyo moment kuisahau ni ngumu sana, yani ni ngumu. Lakini naweza sema tunapenda mapigano yake.
Productions nyingi wanasema beats za hip hop haziuziki, yani producer wanabaki tu na beats za hip hop ndani, yani michongo haiendi. Kwa Touch Sound vipi zinatoka hizi?
Inategemea na hip hop gani unaoifanya. Hii kitu napenda kukizungumza. Kwa mfano sasa hivi kumekuwa na mlipuko wa sana beat za sampling. Yani sampling nyingi kuliko reality. Unaisikia kopo ya kibongo afu unakuja kuikuta kopo ya kibongo labda ina sound Nigeria au wapi. Yani the same thing, kwa sababu hatutumii sound ya kwetu. Unajua zamani ukiwasikiza kama kina P-Funk kina nani, anapiga kopo ambayo wewe huwezi kuisikia nchi yoyote. Ndo kwanza utaisikia bongo na itabaki bongo na ni hit kubwa. Sijui umenielewa? Beat kama Zala Mentali wewe ushawahi kuisikia wapi dunia nzima? Lakini ni hit kubwa. So tunasema kile unachotaka kukifanya uwafikirie watu. Sijui umenielewa? Usifanye kitu kwa ajili ya kupenda wewe. Hata DJ anapopiga mziki club, akipiga nyimbo kwa sababu anapenda yeye ni mbaya, hata wafurahisha watu. Ila kuna nyimbo ambayo yeye mwenyewe haipendi, anaichukia, lakini inabidi aipige kwa sababu kuna watu wanaipenda ile nyimbo. Sijui umenielewa hicho kitu. Ndo hata hilo swali lako uliloniuliza. Beat za hip hop sio kama haziuziki, lakini inategemea na hiyo hip hop wewe unaifanyeje ili mtu aipende. Sijui umeelewa? So tu unatoka tunaimba vitu ambavyo havieleweki, unataka mtu aelewe mziki. Unajua mtu alazimishi kuelewa mziki, anatakiwa aelewe mwenyewe, akisikiza anasema yes. Kwa hiyo fanya kama unafanya hip hop, fanya hip hop ambao unajua kabisa hii italeta kitu kwenye nani. Yaani tusimamie hapo kwenye kuangalia watu wanapenda nini.
Kuna swali ambalo huwa napenda sana kuuliza producers ili nione challenge yao inakuwaje kwenye hilo. Siku hizi kuna kitu kinaitwa EP, si ndio eh? Zinatoka sana EP. Unapata wateja wa albums?
Hapana. Soko la album sidhani hata kama waliofanya pia limewalipa. Kwa hiyo unaona kama ni kitu fulani kama sawa kinaleta heshima msanii kuwa na album nini, lakini kinapoteza muda pia. Yeah. Yaani mimi kwa upande wangu sijapata mteja wa album, nisidanganye. Labda kuna ile tu mtu unaweza kukuta akaja akarekodi nyimbo zake 4, 5 hivyo, hizo zinatokea sana, lakini swala la album hapana, sijawahi. Lakini kwa upande mwingine inaleta heshima. Unajua kwamba huyu msanii ana album na nini nini hivyo, kwa sababu msanii pia kuonekana hauna album, hilo pia ni tatizo. Lakini kwa sasa hivi labda tuseme itengenezwe kiheshima.
Biti za Mr. T Touch ni ngumu sana, wasanii wa kike wanashindwa kuzimudu. Hebu jibu hilo.
Sio ngumu, lakini napenda utofauti. Mimi sipendi msanii hata kama wa kike ashindwe kuimbia biti ambayo ni heavy. Ukiangalia wenzetu kina, angalia biti ambazo labda anaimbia Rihanna, angalia biti anaimbia Beyonce, angalia biti, yani unakuta biti unaweza sema hii kuna 50 Cent anaingia sasa hivi, lakini mtoto wa kike anaimudu. Yani ile punch. Unajua Bongo bado hatujapata mziki wa tofauti wa wasanii wa kike. Wengi wataingia huku kwenye zuku nini, lakini na imani tukiweza pia kuleta saundi nyingine kwa ajili ya watoto wa kike itakuwa kubwa zaidi, lakini tunaleta ule uvivu ule wa kusema kwamba hem tuame huku, tuhamie huku, tu twist tuone. Kwa mfano mimi kuna baadhi ya wanawake pia nimefanya nao kazi, washaniambia hilo swala kama Tachi sasa hemu tulegezee kidogo, unajua naona kama hii imekuwa hivi hivi. Unaangalia unasema hapo ngoja nipige ambavyo Yeye anahitaji kuwa, lakini mimi naona tena mziki wa wanawake katika sikio lingine kabisa. Yaani naona kabisa kuna kitu kikubwa ambacho kinaweza kikafanyika ambacho kitaleta utofauti. Na kwa mfano angalia kina Yemi Alade wanavyofanya, yani wanapewa beat heavy lakini wanazimudu, wanafanya vitu vikubwa zaidi.
Kuna shabiki mmoja anasema ukikutana na Touch muulize Young Dee yuko wapi siku hizi, mbona kama I'm hanging together.
Young Dee niko naye, lakini si hang naye sana kama zamani kwa sababu ya sasa hivi pia tuko mazingira tofauti. Afu kipindi kile unajua tulikuwa tunakaa wote nyumba moja na nini na nini. Kwa hiyo sasa hivi hakuna muda ule wa kusema kwamba tunaweza kuonana muda wote. Tunaonana labda ile muda tunafanya kazi tunaachana. Kwa hiyo watu wamezoea kuona zile huku tuko pamoja, huku tuko pamoja, kwa sababu tulikuwa tunakaa. Kwa hiyo mizunguko yetu ilikuwa yani ni mizunguko ambayo lazima tuonane muda mrefu.
Kama producer mkubwa Tanzania na watu wanakuangalia, si ndio? Umepewa nafasi ya kumpa tuzo msanii bora wa hip hop wa kiume, ungempa nani?
Hilo sijalifikiria. Mpya au wa zamani? Mimi bwana Professor J. Professor J mimi namkubali sana. Yaani naona bado ana vitu vikubwa sana. Ningeweza kumpa.
Na kitu ambacho ukitaka kabisa kwenye Bongo Flava, utaki kitokee na hakikupendezi, kipo kwenye tasnia ni nini?
Kitu ambacho hakinipendezi ambacho kipo kwenye tasnia maybe labda ndio hivyo, kutokuwa na sound yetu. Ndicho kitu hata P-Funk ashai kuniambiaga zamani, kama kwa nini msiwe mna, yani kwa nini msiwe wabunifu mkawa mnafanya sound za kwenu. Umeelewa? Kwa mfano kama ilivyokuwa mziki, ujue muziki ile ya Darasa imetokea hapa hapa Tanzania. Ile ilitoka kwenye sound kama ya Saida Karoli, sio? Ikasampiwa, ikaongezewa vitu na ikawa nyimbo kubwa sana. Umeelewa? Lakini ni yani sioni haja ya kuwa chop jamaa na kuwaleta huku. Ina maana tuna yani kitu ambacho huwezi kuja kuamini ni kwamba unapofanya kitu unafanya sample, afu iko kitu kikitoka kikienda kule, unaonekana wewe haujafanya kitu kikubwa, kwa sababu yule anayefanya kule anajua zaidi kuliko wewe ambaye uko hapa.
Okay, swali lingine kwa Mr. T-Touch kutoka kwa mashabiki, wanatamani sana kuona unafanya kitu kama Barnaba, yani kuwa na recording label, yani umewasaini wasanii under Touch Music. Hii ikoje?
Yani hilo ndo swala kubwa sana ambalo sasa hivi linanipeleka race. Na ndio maana nimekwambia soon nataka kurelease, nataka kuwatambulisha wasanii wangu ambao wako kwenye lebo yangu. Yani soon ninatoa ngoma yao. Hapa nachokifanya niko kwenye mihangaiko ya mwisho kabisa kwa ajili ya kufanya video ili ngoma ikitoka itoke full package.
Okay, poa. Sasa nataka uniambie kati ya wasanii wakubwa na undergrounds wanapanda mmoja mmoja sana, yani kwa shida sana. Yani ukihesabu kwa miezi kadhaa unakuta kwa mwaka pia anaweza panda tu mmoja, wanakufeli wapi hao jamaa?
Nadhani kitu kikubwa kipo kwenye labda investment, kwa sababu mziki wa sasa hivi unahitaji kuna vitu fulani. Unajua zamani unakuta ile mtu kaachia zake labda audio, unakuta hata kaendaga huko mkoani, lakini audio lake kali huku linaendelea kupigwa mpaka linaiti. Nishaonaga hicho kitu. Kwa mfano nishasikia story ya Bele, nyimbo yake imeiti yuko Morogoro. Umeelewa hicho kitu? Lakini kwa sasa hivi inakuwa inashindikana hivyo vitu, kwa sababu nadhani vinahitajika vitu ambavyo viko very serious. Yaani mtu anapoingia kwenye mziki akisema uwe una audio yako kali, uwe una video yako kali ambayo imeshiba kila engo. Sijui umeelewa hicho kitu. Uwe na promotion nzuri. Umeelewa? So promotion ya kusita sita, leo unafanya interview hapa, baada ya wiki haupo tena kwenye interview, yaani uwe full. Umeelewa hicho kitu? Ndio hiyo kitu ambacho nadhani wananchi hawataki tena vitu vile vya kubabaishwa babaishwa. Yaani kwa sababu washaona. Ndio maana nakwambia tuko sehemu nzuri, kwa sababu ukiangalia hata videos ambazo zinafanyika sasa hivi Watu wana invest, watu unaona kabisa wanakuwa, wanafanya vitu vikubwa. Sijui umenielewa hicho kitu. Kwa hiyo hilo swala pia ambalo inabidi wasanii wachanga waliangalie sana. Na ndio maana mimi wengi nawashauri, kama una uwezo wa kupata mtu ambaye anaweza kuinvest kwenye muziki wako inakuwa ni nzuri zaidi. Cha msingi huwe na uhakika tu kwamba hii product yangu niliyokuwa nayo ni kubwa na itatosheleza kwenye masikio ya Watanzania.